Kuwa kwanza.
Mambo Latifa, mrembo wa kijiji, mwanamke mwenye sifa zote. Sehemu yote ukipita, mwanaume rijali lazima asimame kukutazama. Namshukuru Mwenyezi Mungu leo nimekutana na wewe, nahisi nitakuwa na kaujasiri kidogo kwa kuzungumza na wewe Latifa.
Sawa, unaweza kaendelea kuzungumza, lakini tambua kwamba sina muda mrefu wa kusimama mahali hapa.
Sawa, lakini ni vyema ukapokea salamu yangu, maana nimekusalimia kabla ya kuzungumza.
Poa.
Latifa, naomba nikuulize swali moja tu. Bila shaka unamfahamu Maudongo?
Ndiyo, namfahamu.
Okay, vizuri. Haujapata ujumbe wangu wote kutoka kwa Udongo?
Hapana, sijapata maagizo ya aina yoyote kutoka kwa Udongo. Labda kuna lingine unahitaji kuzungumza?
Tafadhali sana, naomba usinidanganye.
Naomba unisikilize kwa makini. Sijapata maagizo yoyote kutoka kwa Udongo na wala sina habari yoyote kutoka kwa Udongo. Kama kuna lingine unaweza kuzungumza, ila tambua kwa hivi.
Mimi kwenye hilo Latifa sina neno. Nasubiria tu hiyo zawadi.
Basi twende ndani nikakupatie zawadi.
Na iko ndani.
Iko ndani. Acha basi. Niambie. Na imani leo umeenjoy sana zawadi yangu niliyokupatia.
Latifa, nisiwe mwongo. Niko hoi haya. Haki ya Mungu, sikutegemea kama ningeweza kupata zawadi kubwa kama hii kutoka kwako.
Sawa. Ila ukiendelea hivi utazipata sana zawadi zangu. Na wala sitochoka kukupa zawadi zangu.
Eti mimi nikwambie Latifa, hata mke wangu mwenyewe hajawahi kunipa zawadi kubwa kama hii. Mke wangu hajawahi kunipa zawadi kama hii.
Haya bana, poa.
Umetisha. Yaani wenyewe wanasema wanawake. Wanawake ni wengi Latifa, lakini wacha nikupe sifa yako. Wanawake ni wengi sana, ila wenye zawadi kubwa nzuri ni wewe Latifa peke yako.
So unanidanganya lakini.
Yaani wewe, mimi sijui niseme nini Latifa, wewe una bonge la zawadi.
Sawa, tuachane na hayo yote. Mimi ningependa kwanza wahi nyumbani kwako, maana yule mke wako alivyo mkali. Mpaka hadi namuogopa mimi.
Eti yaani yule ni robot. Alafu hana lolote. Uroboti tu kaweka mbele.
Ila mimi sitojali roboti wake.
Ninachokifanya mimi kwa sababu ya mapenzi yangu kwako. Mimi nakupenda wewe.
Eti.
Mm.
Ah, Latifa umeniua.
Haya bana.
Umenichukua mzimu. Oh, nishakufa mimi Latifa.
Haya bana kwanza. Haya, wahi basi kwanza nyumbani.
Haya Latifa.
Bye.
Haya Latifa, nitunzie zawadi yangu eh.
Wala hata usijali, zawadi yako nakutunzia.
Haya, afu mtoto ni wa wapi? Huyu si atakuwa Watanga huyu. Si mtoto wa Makondeni huyu. Maana nile nifinyie kwa ndani, nifinyie kwa ndani. Huyu. Latifa.
Oh.
Afu kwa makini na hichi kimbwa eh? Hichi kibobi hichi. Kise kimesikia mambo ya zawadi zawadi hapa. Naona kimekwama kabisa kuondoka kitaki, sisi nacho kinataka wewe. Useto ulo. Katafute zawadi zako, sawa eh? Ha, kwenda.
Sawa, wahi kwanza nyumbani.
Eti kwa naye makini huyu kimbwa hichi.
Haya. Mwah.
Mwa! Alafu kama kimesikia hichi.
Shemeji, kusema kweli huwa naumia sana napoona ndoa ya watu wawili wanaopendana kwa dhati inaingiliwa na kidudu mtu. Kusema kweli sijafurahishwa na kile kitu alichokifanya wa Udongo. Yule mwanamke ni mharibifu sana. Ashaharibu wanaume za watu sana hapa kijijini. Na kule mjini nikiendaga kwa ndugu yangu Chidi Trump, wanawake kama hao wanaitwa wadangaji. Yule mwanamke anamdangia mme wako. Ninachokushauri shemeji yangu, usikubali mmeo achezewe. Usikubali mme wako adangiwe. Kuna upumbavu, ni aibu.
Wala usijali kwa hilo. Dawa yao inachemka.
Safi.
Na kuanzia hivi sasa muda wao ushakaribia kuisha. Shemeji,
Naam.
sitoruhusu tena moyo wangu uteseke.
Safi.
Kwa hilo wala usijali.
Unajua shemeji yangu, mimi najivunia sana kuwa na shemeji kama yeye, kwa sababu mimi nimeleta kitu ambacho kinafanyiwa kazi. Unajua kusema kweli, dawa ya moto ni moto. Sijui unanielewa. Unajua mimi ningekuja kukuhadisia, ningekuleta zile taarifa tu kwa mdomo, pengine usingeniamini shemeji yangu. Ndio maana nikachukua jukumu la kukuchukua twende ukashuhudia mwenyewe kwa macho yako. Kwa hiyo usiliache liende bure, chukua hatua. Yule ni mume wako, mmefunga ndoa, mmeahidiana mengi kidini, mmebarikiwa na Mwenyezi Mungu. Usikubali mtu aingilie ndoa yako kati. Shemeji yangu, wewe ni mwanamke, mwanamke siku zote nitakiwa awe ngangari, kutetea lake, yuko tayari kufanya lolote. Na kukubali katika hilo shemeji yangu, lakini usiue.
Sawa, nimekuelewa. Na asante kwa ushirikiano wako.
Sawa, kafanye kazi. Shem, hakikisha unafanya hilo kwa ufasaha.
Unajua bwana Mbembe, mimi nataka nikwambie ukweli. Ile kazi ulionipa ilikuwa ni ngumu. Unajua kazi ngumu, lakini nataka nikwambie Mbembe, tarajia majibu mazuri. Kuanzia sasa hivi babangu, piga kinywaji chochote. Unasikia eh? Kiwe cha baridi, kiwe cha moto, tandika. Unapokuwa nyumbani unakakuku, unakaona ukaelewele, baba kamata chinja. Piga supu. Kwa sababu unatarajia kupata kile ambacho ulikuwa unakihitaji bwana Mbembe. Kile ambacho ulikuwa unakihitaji babangu, unakwenda kukipata. Babangu Mbembe mwenyewe. Pande la Abe.
Oya, punguza shobo mwanangu.
Eti.
Unajua kwa Udongo mwanzo nilikuamini sana kama rafiki yangu. Nilikushirikisha kila kitu cha upande wangu kwa sababu nilikuamini kama ndugu yangu. Lakini leo ndo nakumbuka msemo wa wahenga wanaosema kwamba kila mwamba ngoma huvutia kwake.
Nafahamu kila kitu kinachoendelea baina yako wewe na Latifa.
Mama.
Leo wewe unakuja kunisinichia, unaleta maneno ya kinafiki hapo, unaleta unafikiri mimi sijui kila kitu.
Mimi Bwana Mbembe, hivi hayo yanatokea wapi? Mbona leo kinywa chako kinazungumza maneno magumu kama hayo? Hivyo haujui kama mimi nina mke? Sasa wewe unavyohisi mimi kwa maisha yangu naweza kuishi na wanawake wawili? Unajua rafiki yangu kwamba mimi nina mke. Alafu ni wasiwasi tu. Nikwambie tu Bwana Mbembe, yule mtoto kumbe anakukubali. Unajua anakukubali?
Sasa nisikilize kitu kimoja ndugu yangu, sawa eh? Usinione mimi mtoto mdogo ukaniona mimi mjinga ukanichukulia kama mimi sielewi kitu. Usichokijua wewe ni kwamba mimi naelewa kila kitu kinachoendelea baina yako wewe na Latifa. Nafahamu mlifanya nini, mliingia wapi, mkafanya kila kitu, mimi nimeshuhudia kwa macho yangu. Sasa mnachomshukuru Mwenyezi Mungu ni kwamba amenionyesha niko na rafiki wa design gani. Na cha mwisho ni kwamba yule mwanamke mimi simhitaji tena, kwa sababu umeshaingiza tamaa za kumtaka wewe, na nilikuagiza unifanyie mpango mimi, ila wewe ukaona uko juu sana, unaweza sana. Mimi nimekuruhusu kuwa naye tu. Na kawaida yangu mimi siwezi kuwa na rafiki mnafiki. Namshukuru Mwenyezi Mungu kanionyesha wewe ni mtu wa aina gani, kwamba nilikuwa naishi na mtu wa aina gani mapema kabisa.
Sasa
Nisikilize mwanangu. Nakupa onyo. Popote pale utakapoiona hii sura ndugu yangu, sitaki shobo. Mimi na wewe naomba urafiki wetu uishie hapa, kwa sababu siwezi kuwa na rafiki snitch.
Mbembe, tusifikie huko basi. Unanisikia? Mbembe? Mbembe. Bwana, tusifikie huko babangu. Mimi hapa. Mimi. Kwenda huko. Na nikwambie tu, ukisusa wenzio twala. Sasa hivyo hivyo. Atajua mwenyewe. Kwenda! Kususa wenzio twala.
Asante sana kwa kutufuatilia. Asante sana kwa kutazama filamu hii. Na kusihi sana, kama bado hujasubscribe, chukua muda huu au nafasi hii ya kubonyeza alama ya subscribe hapo ama alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata video zetu ama kuangalia vipindi vyetu. Na waomba sana sana msiache kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu ya Filamu Kwanza, kwa maana tunakwambia Filamu Kwanza kuwa wa kwanza. Na kusihi sana usiache kutufuatilia, kwa maana kila baada ya 2 days kutakuwa kuna mabadiliko ama vipindi vipya vinakuja. Ndio maana nasisitiza sana usiache kubonyeza alama ya subscribe na alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata notification pindi ambapo tutakapopandisha vitu vizuri ama vitu vipya katika YouTube channel yetu ya Filamu Kwanza. Asante sana kwa kunisikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hakikisha basi unabonyeza alama ya subscribe ili tuungane pamoja katika burudani hizi. Filamu Kwanza, kuwa wa kwanza.